Kwa hivyo tuingie kwa Mashauri. Mashauri ni mwanawe nani? Ni mwanawe Sangilu. Vizuri. Na mamake anaitwa nani? Mamake anaitwa nani? Hapana. Ni Nazia. Na Wangoswe ni nani? Ni nani Wangoswe? Unajua nataka nijue vizuri. Na sasa na wa Mashauri ni nani? Mamake anaitwa nani? Kwa sababu umechanganyikiwa. Mashauri babake ni Sangilu. Wakati tulikuwa tunasoma Sangilu, tulisema mkewe Sangilu anaitwa nani? Tulikuwa pamoja hapa. Tuliambiwa jina lake. Alisema tu mamake, si ndio? Na ule msururu wa wanawake ambao wanahusiana na nani? Na Sangilu, si ndio? Hatukutaja mamake. Nazia ni mamake Ngoswe. Na ni mkewe nani? Mtemi Lesulia. Usichanganyishe. Kwa hivyo ni mwanawe Sangilu. Ni msanifu wa majengo jijini Taria. Alisoma shule gani? Bacon Academy, si ndio? Walisoma huko na Lombo. Pia baada ya kusomea Bacon Academy akaenda kusomea wapi? Alienda kusomea nchi gani? Urusi, Urusi. Alienda kusomea Urusi. Si ni sawa? Kwa hivyo tuangalie sifa za Mashauri. Kwanza Mashauri alikuwa kikaragosi au tunaweza kumwita barakala wa Mtemi Lesulia, kwa sababu Lesulia anamtumia kuporomosha majengo makubwa. Anamtumia. Kwa hivyo kikaragosi nikwambie ni yule mtu. Si nikwambie kuna msichana labda mko kwa kita kikundi anawaambia vile mtafanya, twende turuke ua, tuvuke ua, mnaenda. Twende nyumbani hata kama wengine hawaendi tutoke twende. Huyo ndiye kibaraka. Kibaraka ni yule anawaambia, si ndio? Kibaraka ni yule ameambiwa, si ndio? Yule ambaye anawaambia ni dikteta, ni dikteta, si ndio? Anataka kile anawaambia mfanye chote. Hata kama ni makosa. Kwa hivyo tufungue ukurasa 126 aya ya pili. Tusome aya ya pili ndio uone kuwa alikuwa anatumiwa. Mashauri.
Mashauri alianza kusimulia tokea mbali, huku machozi yakimtiririka. Alimwambia jinsi mzee Sangilu alivyomtumia mara kadhaa kumwasili Lonare. Alisimulia jinsi alivyoshauriwa na mtemi kubomoa jengo la Lonare kwa sababu ya usuda. Alisimulia mengi maovu aliyotenda kwa niaba ya babake. Wote walimsikiliza kwa hamu, wakasalia kutoa vimako mara kwa mara. Mwishowe, Sauni alitaka kumtimua kutoka pale. Alimwita kibaraka na jasusi aliyetumwa kumharibia Lonare kura.
Vizuri sana. Si unaona hapo yeye ni kikaragosi au kibaraka. Haya, ameporomosha majengo, yeye ni mwenye pia ni mwenye hamaki. Yaani hamaki ni yule ambaye ana hasira. Kwa sababu ya hasira anamkana babake Sangilu baada ya kuwafumania yeye na Cheia. Fungua ukurasa 121. 121, nataka kueleza mahali utasoma moja kwa moja. Mashauri yapo, Mashauri hiyo haya ya pili, Mashauri alitembea.
Mashauri alitembea taratibu hadi kuwafikia. Aliendelea kuwakondolea macho. Kinywa chake kilikuwa kikavu, kikakosa kutoa neno hata moja. Waliinua vichwa kumtazama. Cheia alimwachilia mzee huyo, akampita Mashauri mbio na kumpiga kumbo karibu amwangushe. Alimwaga nyayo na kutokomea bila kutamka neno. Alimsikia Mashauri akimuuliza, hapa ndiyo kazini? Nijibu wewe Kiokote, hapa ndiyo kazini?
Mashauri akamgeukia mzazi wake. Jinsi nilivyokuheshimu baba, leo wanila kiburi. Kazi zote unazonituma kukufanyia malipo ni haya? No, no, sio hivyo unavyofikiria. Listen, son. Sagilu alijaribu kumweleza lakini Mashauri hakutaka kabisa kumsikiliza. Alimwambia, kuanzia leo mimi sikutambui kama mzazi wangu tena. Kama ni urithi wako, mpelekee Cheia mkaishi naye. Don't call me your son ever again. Unasikia? Mashauri alifoka na kutoka pale mbio. Yule mpokea wageni alitazama sinema ile ya kuchukiza bila kutamka neno. Aseme nini na haja yake ilikuwa pesa? Sagilu alimfuata mbio akimsihi amsikilize, lakini Mashauri alijitoma kwenye teksi akafukuza mbio kutoka pale. Sagilu akaamua kuingia garini kwenda kumsaka Cheia alikokimbilia. Mashauri alijawa na hamaki sana. Makusi yaliyomfika hayakuwa na mfano. Alifuuza hadi nyumbani kwa Ngoswe. Huyu aliishi kwenye kasri kubwa peke yake mtaani Majuu. Aliishi maisha ya fawaishi. Hakushughulika kujisulubisha na kazi. Yeye ndiye aliyekabidhiwa mamlaka ya kukusanya kodi za majumba mengi aliyomiliki Mtemi. Pesa zingine alizifunza kwa raha na anasa mbalimbali. Ni chache zilizomfikia mzazi wake.
Si unaona hivyo sasa? Kwa hivyo hamaki, si unaona hiyo sentensi ni sentensi ya ngapi? Sentensi ya 7. Mashauri alijawa na hamaki sana. Si unaona ana hasira? Haya pia ni mwenye majuto. Ni mwenye majuto kwa sababu anatirikwa na machozi kwa sababu ya maovu aliyomtendea Lonare. Na hata tunaona kuwa anawaeleza jinsi ambavyo alibomoa jengo la Lonare. Kwa hivyo ana majuto, amejuta. Ukurasa 125, tuanze pale chini hadi 126. Alikuwa anatokwa na machozi. Kijana una nini? 125.
Kijana, una nini? Alitamka Sauni. Unaonekana mnyonge. Je, wazazi wako jambo? Mrima alimuuliza. Lonare alimtumbulia macho bali ya kutamka neno. Mashauri alianza kulia. Alilia kwa kwikwi hadi kuwafanya wote kumhurumia. Lonare alimtuliza kwa kumletea bilauri ya maji ya matunda. Aliyagamia kwa pupa kisha akashusha pumzi. Aliwaomba msamaha kwa kuwaingilia katika kikao chao. Akasema ana jambo muhimu la kuwaambia. Wote walitega sikio kumsikiliza. Mashauri alianza kusimulia tokea mbali, huku machozi yakimtiririka. Aliwaambia jinsi mzee Sagilu alivyomtumia mara kadhaa kumwasili Lonare. Alisimulia jinsi alivyoshauriwa na Mtemi kubomoa jengo la Lonare kwa sababu ya usuda tu.
Tufike pale, si ndio? Si umeona alikuwa anatirikwa na machozi na akaeleza hayo. Pia Mashauri ni katili. Alikubali kutumika kubomoa majumba ya watu kiholela holela. Si jumba la sasa, tumezungumzia majumba kumwasili Lonare na kubomoa jengo la Lonare, lakini pia si hao peke yake, alikuwa katili, alikuwa anabomoa majumba ya watu wengine kiholela. Hapo 126, hiyo haya ya mwisho. Hapana, Sauni. Sema hapo.
Hapana, Sauni, usiwe na hamaki za kitoto. Huenda huyu ni malaika aliyetumwa kutujenga kisiasa na kutuhakikishia ushindi. Tumsikilize tu huku tukijua kuwa ukweli ukaidi na uombi msamaha kwa yeyote, Lonare alishauri. Baada ya kusimulia maovu aliyotenda kwa niaba ya babake, Mashauri alibwaga kombora la tabia za mzazi wake.
Vinywa wazi. Walimhurumia sana kijana huyo. Walimpa ushauri namna atakavyoweza kuyasahau machungu yaliyomkabili. Ndipo Mashauri alipoweka wazi kusudio lake.
Sasa tenda kwa niaba maovu kubwaga. Hiyo sentensi ilikuwa wapi? Haikuwa hapo. Lakini tukiendelea tutaiona kwa sababu nilikuwa nimeiona hapo. Haya, pia yeye ni mbadhirifu kwa sababu yeye anashirikiana. Mbadhirifu ni mtu ambaye anaharibu mali, unaelewa? Unaharibu mali ya umma, hata si mali ya umma tu, unaharibu mali. Utakuwa mbadhirifu iwapo wewe unapewa kitabu na mzazi uje kutumia hapa darasani, unaacha nafasi. Wewe ni mbadhirifu, unaharibu mali ya mzazi. Ukipewa pesa 1000 kama kijana mwingine wa kidato cha kwanza, umepewa 1000 haikamilishi wiki, ubadhirifu. Haya, kwa hivyo tuangalie. Kwa hivyo anashirikiana babake kufisidi vipusa, meno ya ndovu na kuathiri utalii. Ukurasa 127, ile haya ya pili pale, juma moja.
Juma moja baada ya mkasa uliompata, Mashauri alihamia mtaa wa Majengo. Hakutaka kuishi majuu kwani alihofia usalama wake. Alijiunga na vijana wengine kupanga mikakati ya kumtetea Lonare kuwa kiongozi wa nchi. Alijua Lonare alikumbwa na vizingiti vingi na huenda asitwae kiti cha mtemi, lakini alihiari kumuunga mkono vivyo hivyo. Wakazi wa Majengo na Matango walishangazwa na kubadilika kwa Mashauri. Walimjua kama kijana katili aliyebomoa majumba ya watu kiholela, kijana aliyeshirikiana na mzazi wake kufisidi mipusa na meno ya ndovu, kijana aliyetajirika kwa kuuza maliasili ya nchi ng'ambo hadi kuathiri utalii nchini. Mashtaka yalipofikishwa kotini yalizimwa hata kabla ya kesi kuanza. Hivyo aliwachukua muda kumkubali kama mmoja wao. Kutokana na kuwa mwana ushirika shupavu, Mtemi alimfuta kazi mara moja.
Unaona hivyo? Si unaona walifisidi vipusa, meno ya ndovu? Ah, vizuri. Haya, pia ni mkakamavu, yani ni jasiri, ni mtu ambaye haogopi, kwa sababu anamkabili babake na kumkanya kuhusu Sihaba ambaye anaharibu watoto. Nifungulie ukurasa huo. Anamkanya babake kuhusu Sihaba ambaye anaharibu watoto. 140 na 44. Haya, tusome hapo.
Sikiliza mzee, sikuja hapa kwa wema ndiposa unikunjulie mikono ili kunisahaulisha yaliyopita. Nimekuja kwa shari, Mashauri alitamka bila hata salamu. Haya, niambie, la shari ni lipi? Sagilu alitamka na kuketi. Huyu kicheche wako anayeitwa Sihaba asipokoma kuharibu watoto wa nchi hii, atamfungulia nyongo. Tukimkamata hatutamfikisha kituoni, tutamshughulikia sisi wenyewe. Nawe habari zako zote chafu tutaziandika magazetini. Nakupa onyo, maana tunajua mnayofanya naye.
Haya, vizuri sana. Kwa hivyo sifa ndizo hizi, unaweza kuongezea zaidi.